Hayati Edward Moringe Sokoine ni miongoni mwa mawaziri wakuu waliowahi kushika nyadhifa hiyo katika taifa la Tanzania kwa vipindi viwili, yaani 1977 hadi 1980 na 1983 hadi 1984. Aprili 12 mwaka 1984 alifariki kwa ajali ya gari mkoani Morogoro akitokea bungeni jijini Dodoma akiwa na umri wa miaka 46. Watu wengi huenda wasifahamu kwa nini Chuo Kikuu cha Kilimo cha Morogoro enzi hizo kilibadilishwa jina na kuitwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, yaani SUA. Leo nitakujuza ukweli wa mambo. Hayati Edward Moringe Sokoine ndiyo kiongozi aliyesimamia kupitishwa kwa muswada wa sheria ya kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Morogoro. Na baada ya kifo chake, serikali iliamua kubadilisha jina la chuo hicho tarehe mosi Julai 1984 kwa ajili ya kumpa heshima kiongozi huyo alielekeza misimamo yake katika zana ya kujitegemea, uhuru wa kitaifa, kujitosheleza kwa chakula, soko la kimataifa na maendeleo vijijini. Mnamo mwaka 1991, Seneti ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ilipitisha uamuzi wa kufanya maadhimisho ya kumwenzi kiongozi huyo, ambapo mwaka 1992 maadhimisho ya kwanza yalifanyika na mpaka mwaka huu wa 2023 ni kumbukizi ya 18. Je, mwaka huu chuo hiki kitafanya kumbukizi kwa namna gani? Huyu hapa naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia mipango, fedha na utawala, Profesa Amandus Mhilwa anabainisha. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Ndugu wanahabari, lengo kuu la kumwenzi hayati Edward Moringe Sokoine ni kutuwezesha sisi kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kujitathmini jinsi tunavyotekeleza majukumu yetu ya msingi, hasa yale ya kuanzishwa kwake, ambayo ni pamoja na kutoa mafunzo kwa njia ya vitendo, kufanya utafiti ili kupambana na changamoto za sekta ya kilimo na kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wadau mbalimbali. Malengo mahususi ni kama ifuatavyo. Moja, kukitangaza chuo ndani na nje ya nchi. Mbili, kutoa fursa kwa wanataaluma na watafiti kujadili matokeo ya tafiti mbalimbali zinazofanyika hapa chuoni. Tatu, kuenzi mambo ambayo Sokoine alisimamia utekelezaji wake kwa bidii. Nne, kusambaza na kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo na ubunifu miongoni mwa wakulima, wafugaji na wavuvi. Na tano, kuenzi uadilifu, utii kwa mamlaka, kufanya kazi kwa bidii na kupiga vita rushwa ya aina zote. Tunaishukuru serikali kwa kuendeleza juhudi za kupiga vita rushwa, kuimarisha uadilifu katika utumishi wa umma kwa maendeleo ya Watanzania wote. Hili ni jambo linalojitokeza waziwazi kabisa, hasa tukiona juhudi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, kwa mwaka huu Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo kitaadhimisha kumbukizi ya Sokoine kuanzia tarehe 23 hadi 26 Mei 2023. Watanzania wote mnakaribishwa katika wiki ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine. Kwa kawaida shughuli za kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine hufanyika chuoni kwa muda wa siku 4 mfululizo. Katika kipindi hiki cha siku 4 hujulikana kama wiki ya kumbukizi ya hayati Edward Moringe Sokoine. Kwa mwaka huu kauli mbiu ya kumbukizi hiyo ni mazingira wezeshi kwa vijana kushiriki katika kilimo, sera, miongozo na utendaji, yaani enabling environment for youth engagement in the agricultural sector, policy, guidelines and practice. Kauli mbinu hii imechaguliwa kwa umakini mkubwa sambamba na mkakati wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo Wa Building a Better Tomorrow, yaani BBT, unaolenga kuandaa fursa za ajira kwa vijana katika sekta ya kilimo. Hii ni pamoja na ufugaji na uvuvi. Katika kumwenzi Edward Moringe Sokoine, chuo chetu hufanya shughuli mbalimbali kwa siku 4 mfululizo, na mwaka huu chuo chetu kitaadhimisha kumbukizi kwa kufanya shughuli zifuatazo. Moja, maonesho ya teknolojia na ubunifu katika kilimo, ufugaji na uvuvi. Mbili, mkutano wa kisayansi kwa ajili ya wanataaluma, watafiti, wanafunzi na wadau mbalimbali wa utafiti. Tatu, kutoa huduma ya tiba ya mifugo kupitia hospitali ya rufaa ya wanyama. Nne, kufanya michezo mbalimbali. Tano, mdahalo wa kitaifa utakaofanyika siku ya tarehe 26 Mei. Na mwisho, shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kusaidia kupima huduma za afya za binadamu na mengineyo yatakayopangwa katika kusaidia jamii kama ambavyo chuo huwa kinafanya katika shughuli zake za kawaida. Mdahalo wa kitaifa utaonyeshwa mbashara kupitia vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii, na mada zitakazojadiliwa katika mdahalo huo ni zifuatazo. Moja ni sera, miongozo na utendaji kuwawezesha vijana kujiajiri katika kilimo, mifugo na uvuvi. Mbili, fursa na changamoto ya tozo, sheria na miongozo katika kilimo biashara. Tatu, fursa na changamoto za kilimo cha mboga mboga na matunda. Nne, fursa na changamoto za ufugaji wa nyuki.